Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Nataka nisome katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 na ule mstari wa 18. Nataka tuangalie ujumbe kwa kanisa la Thiatira. Ujumbe kwa kanisa la Thiatira, maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale matendo ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitae nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Tunaona anaongelewa Yezebel, anasema kwamba hili kanisa la Thiatira lenyewe liko vizuri, lakini limeiruhusu ile roho ya Yezebel, ambayo hii roho ya Yezebel inatambulishwa sifa yake, inawafundisha watumishi na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa hii ni spirit, ni roho. Ukisoma kule kwa Wafalme utaona Yezebel pia anaelezewa kule, na jinsi ambavyo aliishi maisha yake, jinsi alivyokuwa alipokuwa akiwatumikia wale miungu ya Baali. Na tunaona huku kwenye kitabu cha Ufunuo Yesu anaielezea ile spirit, ile roho tena kwa Yohana na kuilinganisha na kinachoendelea kwenye ile kanisa lile la Thiatira, kwamba hawa watu wameenda vizuri, lakini hii roho wameshindwa kuidhibiti. Hii roho wameshindwa kuidhibiti. Na hii roho ya Yezebel inahitaji kudhibitiwa, kwa sababu sifa yake ni kuwaangusha watumishi. Wanaposema kuwaangusha watumishi haimaanishi sisi tu tunaohubiri, hapana, ila mtu yoyote aliyesimama kiroho. Hii roho huwa inaingia na kumwangusha, kumpelekea kuzini na kutoka katika imani. Sasa hii roho ikija huwa inaingia na kuleta uharibifu kweli kweli. Kama mtu akiwa rohoni akakamatwa na hii roho ya Yezebel, inaweza ikaingia kwa mwanamke yoyote yule, akaja na anakuwa na mvuto wa udanganyifu kutoka kwa giza uliowezeshwa na Lucifer mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukakuta isipodhibitiwa, haijalishi wewe ni mtumishi mkubwa kiasi gani, haijalishi umeokoka na unasoma neno na unaomba kiasi gani, hii roho inatakiwa kudhibitiwa kwa nguvu zote, kwa sababu yenyewe ndio inayoleta seduction, inayoleta udanganyifu, inayoleta ushawishi kukuvuta hata uweze kuingia na kufanya uzinzi na kufanya zinaa na kutoka kwenye imani. Sasa hii roho inatakiwa uidhibiti mtu mwenyewe. Na hii roho ya Yezebel usiseme tu afadhali mimi mwanamke mwe, yaani wanaume wana kazi. Lakini ukweli ni kwamba hata wanawake hii roho huwa inawaingia wanaume, wanamsejuzi mwanamke ambaye amesimama na anaanguka kiroho, anarudi nyuma kabisa. Lakini hasa hasa kwa wanaume, kwa sababu tunaona roho ya kudanganya huwa inakaa kwa mwanamke sana kumdanganya mwanaume. Sasa madhara yake yako wapi? Tunatakiwa tudhibiti sisi wanaume, lazima tujidhibiti kisawasawa na hii roho ya Yezebel. Lakini wanawake lazima msaidie kusimama pamoja na sisi na waume zenu kudhibiti hiyo roho ya Yezebel kiasi kwamba isipenye wala kupita. Na ni rahisi sana. Kama mimi naona kwangu sio shida kwa sababu ya ufahamu, na wewe nataka isiwe shida kuanzia leo kwa sababu ya ufahamu. Nini ufahamu wake? Dhibiti kwa kukaa maisha yako ya kiroho kuwa juu. Hakikisha roho ya Yezebel inapokuja, hakikisha unainua roho yako juu Na kuikimbia, na kuikimbia. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Yaani zinaa haikemewi, inakimbiwa. Kwa hiyo unavodili na roho ya Yezebel lazima ujue kabisa ya kwamba inajumuisha na swala la kukimbia. Usikubali kukaa hapo, kimbia. Sasa hebu niambie, mme wako anakimbiaje na wakati si ajabu hajaokoka, si ajabu hata hajui mafundisho haya, si ajabu asikilizi ibada za Anza Siku na Bwana. Yezebel amekaa kule kazini kwake. Yezebel anaweza akamuingia ile roho, inaweza ikamuingia sekretari wake, inaweza ikamuingia mtu anayemuuzia chochote humo mabarabarani, akamwangalia tu namna hii. Umeshaona kwamba watu wanaangaliana tu namna hii, tayari kuna kama muunganiko unakuja pop, kiasi kwamba unakuta tu anaanza kutajiana namba, hata wajaombana, anasema tu save number. Na hapo baada ya hapo unakuta tayari udanganyifu unaendelea. Nini? Ni roho ile, ni spirit inayokuja kwa nguvu ambayo huwezi pigana nayo kimwili hata siku moja. Kitakachokusaidia kimwili wewe ni kukimbia, lakini kupambana nayo ni rohoni, ni rohoni. Lakini kimwili kimbia kweli kweli, tuone tu vumbi limepita hapa, nani mtumishi anakimbia roho ya Yezebel ambayo imemuingia mtu fulani. Kwa unakuta ile roho ikiingia inakuwa kama sumaku, inakuvuta. Ile roho ikimuingia mme wako, anaweza akatokea mtu mwenye hiyo roho akavamiwa, hata dada wako wa kazi hapo ndani akamvuta huyo mme wako mpaka ukashangaa, kama hautamsaidia kulidhibiti hilo pepo ama kudhibiti hiyo roho chafu ya Yezebel. Anaweza akaingia ikamuingia mme wako huko mtaani, yani ukashangaa imemuingia, ukashangaa imemuingiaje. Lakini kama hautasaidiana kuidhibiti hiyo roho kwa maombi na sadaka na mifungo, maombi, sadaka, mifungo, kuidhibiti hiyo roho, na unaweza ukashangaa imekuwa mtumishi mkubwa, ukaacha mke wako ndani, ukaondoka ukaenda kukaa na huyo Yezebel, kwa sababu ile ni roho ya udanganyifu inayokuja inavuta. Tunaona hata Samson alivutwa na mwanamke. Kwa lazima kupambana na hiyo roho kiasi kwamba saidia, usianze kumlaumu tu mume wako, saidia, pambana kiroho, haribu hiyo roho ya Yezebel. Chukua sadaka, mwekee, mwambie naiweka hii sadaka kwa ajili ya mume wangu, kinyume na roho ya Yezebel, kwa sababu unaweza ukajikuta uko naye humo ndani, kumbe tayari ameshakamatwa upande wa pili. Unaweza ukadhani uko naye salama, kumbe unakuta anaendelea upande wa pili. Sasa kabla haijaanza kuleta madhara, ukaanza kuona mara anabadilika tabia, unaona mara anachelewa kurudi, mara unaona si hiki, anza kumsaidia kupambana nayo kabla haijaleta madhara makubwa. Kwa hiyo nataka niende mbele za Bwana niombe kinyume na hii roho, na wewe utasimama utaomba kinyume na hiyo roho. Kama ni mwanaume omba kwa ajili yako, kama ni mwanamke omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mchumba wako. Usiulize na mchumba jamani. Yaani iko hivi, unaweza ukawa kwenye mahusiano yanaanza tu, na ni Mungu kabisa amekupa huyo mtu ni wa kwako. Hiyo roho ya Yezebel likija linamnyakua kama vile kicheche anachukua kifaranga cha kuku. Hautaamini amepita wapi, lakini ni roho kamili ambayo huwa inaleta mateso makubwa sana. Kwa hiyo nataka twende mbele za Bwana tukashughulike na hiyo roho, na nakuhakikishia kabisa utaona mabadiliko makubwa. Wewe ambaye una mke ambaye anashikiliwa, wewe ambaye una mme ambaye anashikiliwa na hiyo roho, utaona mabadiliko tu, atarudi nyumbani, atakaa, atatulia. Nilikuwa namwombea mama mmoja, akashangaa mume wake amegeuka, amebadilika, mpaka akawa na hofu, akasema hivi ana pretend ama ni ukweli? No, ujue kuna kitu kilikuwa kimemshikilia na hatimaye kimemwachia na yuko huru. Kwa jinsi unavyozidi kuomba na kuishikilia ile roho isimsogelee mume wako, ndivyo unavyoweza kumfanya mume wako akawa salama zaidi. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa rehema nyingi na neema ambayo Mungu umeiachilia kwetu hata tukaweza kushughulika na hii roho ya Yezebel ndani ya kanisa, ndani ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema zako na neema ziwe nyingi sana.
Mtoto wako anayenisikiliza, kama ni mwanamume anaweza akawa anaviziwa na roho ya Yezebel. Roho Bwana, naomba umtenge kabisa na hiyo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na mama huyu na binti huyu anayenisikia wakati huu ana mume wake ama mchumba wake, Roho Bwana, ninaomba ukamtenge mume wake au mchumba wake na roho ya Yezebel kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba roho ya Yezebel ukaiondoe kwa kanisa lako, e Bwana. Ninaomba kila roho chafu ya uzinzi inayoendelea kwenye makanisa uiondoe roho Bwana kwa nguvu zako na katika damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema zako ziwe nyingi sana. Ninauliza kibali chako Jehova katika jina la Yesu. Ewe le shetani mlaaniwa mwenyeji wa kuzimu, ninakukemea katika jina la Yesu. Hautasimama kwa jina la Yesu. Wote wanaotumika na ile roho ya Yezebel, ninaamuru leo iwaachie. Ninaamuru leo iache kufanya kazi kwa wale watu, kuseduce, kudanganya kanisa, kuwadanganya wanaume, kudanganya familia na ndoa, kudanganya uchumba wa watu, haitafanikiwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema zako nyingi, asante kwa kibali chako, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Haya maombi ni makubwa mno, na wewe mwanaume utashangaa tu kama ilikuwa imekushikilia. Utashangaa yule ambaye ulikuwa unamuona unamtetemekea, unajiuliza hivi huyu jamaa ana nini? Huyu jamaa ana nini? Anakuvutia kweli kweli. Baada ya maombi haya utaanza kumuona huyo binti ni wa kawaida sana, na utajiuliza hivi nilikuwa nafanya nini hapa? Na utarudi kwa mke wako upate kutulia huko. Lakini wewe mwanamke ambaye mchumba wako amechukuliwa na Jezebel na roho hiyo chafu iliyomuingia binti moja akamchukua mchumba wako, na kuhakikishia mchumba wako atakurejea. Ataona kama aliye naye mbona ni wa kawaida sana, mbona amekuacha wewe uliye bora zaidi, kwa sababu umeishughulikia hiyo roho. Na kuna vitu vingine utavigundua ambavyo yamkini ulikuwa huvijui kwa mume wako. Kuna vingine utavijua ambavyo ulikuwa huvijui kwa mke wako ama kwa mchumba wako. Utavijua mara baada mimi kuwa nimeimaliza hii ibada na kusema amina. Na utashangaa sana kwamba kumbe ilikuwa hii ibada ni ya kwangu, inanihusu. Utashangaa kuona kumbe ilikuwa ni ibada yangu kabisa. Basi Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako njema sana kinyume na roho ya Yezebel. Na yamkini kabisa unataka kuiachilia hiyo sadaka kwa ajili yako mwenyewe, ama unataka kuiachilia hiyo sadaka kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, ama unataka kuiachilia hiyo sadaka kwa ajili ya mwenza wako. Utaiachilia hiyo sadaka na utamshuhudia Bwana. Mungu wangu akubariki. Basi tutashika sadaka na kuiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni ya 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.